Msimu huu wa sikukuu nilimtembelea rafiki yangu John. Miaka mingi imepita. Mafuta yalikata njiani, ikabidi kusukuma gari. Nikiwa natoa pesa nilipe, kumbe malipo yameshafanyika.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Baada ya kununua zawadi za sikukuu, sasa nikapata nafasi ya kulipa.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Alikuwa akilipa kila mara, kila sehemu. Ila safari hii nikapanga nimuoneshe. Waiter alipofika na bili, ilikuwa ni time ya kutumia mkwanja wangu.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Nilidhani mimi ndio mjanja, kumbe washikaji walinizidi kete. Lipa kwa M-Pesa kutoka mitandao yote na akaunti za benki upate zawadi za papo hapo. Pesa ni M-Pesa.
Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Global TV, jina langu naitwa Margaret Gedi. Hizi ni Stories za Town na kama kawaida tupo kwa hisani ya Vodacom. Baada ya mwanamitindo Hamisa Mobetto kumtibua upya mama wa watoto wa mwanamuziki wa Bongo Flava Zari the Boss Lady, ikiwemo kumuita mcheza picha chafu, Zari amejibu mapigo tena. Mobetto ambaye alikuwa nchini Uganda weekend iliyopita kwa ajili ya show ya Girl Power alimtupia dongo Zari na kumuita mcheza picha chafu. Alhamisi hii Zari ameamua kumtolea uvivu Mobetto kwa kuandika ujumbe mkali mfululizo kupitia mtandao wake wa Snapchat. Alisema Zari, bora mimi mzee niliye na mafanikio na bado ananipenda kuliko kijana wa miaka 20 na mama uliyeachwa solemba mara mbili na tuzo juu. Hashtag MchepukoUsioNaAkili, hashtag mwewe wa mwaka, aliandika Zari. Ati kijana kila siku kijana na mzuri, lakini huwezi kutafuta mwanaume wa kwako mwenyewe. Kama unajiamini na uzuri na akili, basi acha tuone mwanaume gani atakutaka baada ya drama hizi. Baby daddy mara tatu loading ukiwa na miaka 20 na utakuwa mjinga pia, alisema Zari kupitia ujumbe huo. Zari pia amesema unaweza kupost picha zote za nyuma ukiwa naye, lakini tayari nimekwisha msamehe makosa yake yaliyopita. Siwezi kubadilisha historia, nimechukulia kawaida, naendelea kujenga maisha yangu ya kesho. Amesema Zari uchawi wote unaisha nguvu na sasa anarudi kwa akili zake na kumrudia. Hizo ndo zilikuwa stories za town kwa leo. Jina langu naitwa Margaret Gedi. Keep watching Global TV. Ili usipitwe na kila kinachotokea Tanzania, download app ya Global Publishers sasa.
Kama kulikuwa na kitu unakisubiri kwa hamu michezoni siku ya Jumapili, sasa kimewadia. Ni Sports Extra, gazeti la michezo lenye habari za kipekee za mpira wa miguu katika soka la bongo na kimataifa na michezo yote uipendayo. Ni gazeti ambalo hujawahi kuliona hapa nchini Tanzania. Sports Extra. Sports Extra ni gazeti jipya la michezo linaloendeshwa na jopo la waandishi magwiji wa michezo nchini Tanzania. Liko mtaani sasa kuanzia Jumapili ya Disemba 17, 2017 kwa shilingi 500 tu. Amka na gazeti la Sports Extra Jumapili hii na kila Jumapili imeletwa kuziba pengo lililopo katika magazeti ya michezo siku hiyo. Kumbuka Sports Extra kuwa mtaani kila Jumapili kwa shilingi 500 tu.